Okay. Hi everyone, my name is Ezekia Chavala. Napenda nikukaribisha katika kipindi chetu cha muziki cha siku ya leo, na siku ya leo tuko katika ufunguo mzuri sana. This is called D, my favorite key. Ufunguo wa D major. Huu hapa ndio ufunguo wa D major ambao siku ya leo tunaenda kuutafsiri na kuweza kuchambua kwa kina. Hii ni mwendelezo wa uchambuzi wa funguo za muziki kwa kina, ni topic ambayo tunaendelea nayo kutoka hapa Chavala Music Academy, na leo tuko katika ufunguo huu, tunasema ufunguo wa D major. Okay. Sasa mambo ya msingi ambayo tunaenda kujifunza katika ufunguo. Okay. Cha kwanza kabisa tunaenda kuangalia muundo wa ufunguo. Je, ufunguo wa D major umeundwa kwa namna gani? This one D major, this is D major imeundwa kwa namna gani? Ufunguo wa D major umeundwa kwa tonic solfa degrees ambazo ziko saba kama kawaida, na ile ya nane ndio ile ya kwanza, ambapo namba moja huwa inakuwa ni D major, namba mbili ni E minor, namba tatu F sharp minor, namba nne ni G major, namba tano ni A, namba sita ni B minor, namba saba C sharp diminished na namba nane it's D. Na sifa za hizi chords, namba moja mara nyingi inakuwa ni major mara zote. Namba moja ni major, namba mbili ni minor, namba tatu ni minor, namba nne ni major, namba tano ni major, namba sita ni minor, namba saba ni diminished na namba nane huwa inakuwa ni major ambayo ndio ile ya kwanza. Kwa hiyo kama kawaida tunarudi kwenye formula ile ile. Tunasema kwamba ufunguo wote umeundwa kwa major chords zinakuwa tatu, minor chords zinakuwa tatu, diminished chord ni moja ambayo inaweza ikawa katika mfumo tofauti tofauti, alafu nakuja na diminished chord ni moja. Kwa hiyo ukijumlisha zote hizo unakuta mafungu matatu ya aina ya chords. Major chords tatu, minor chords tatu, diminished chord moja. Hizo zinaunda noti zile saba ambazo zinatengeneza do re mi fa sol la ti do katika ufunguo ambao tunaufanyia kazi. Sasa huu ni ufunguo wa D major. Na major chords sasa, major chords ambazo zinaunda ufunguo wa D ni zipi? Hizi hapa ndizo major chord tatu ambazo zinatuundia ufunguo wa D major. Ya kwanza ni D yenyewe major, ya pili ni G na ya tatu ni A. So D G A. Kwa lugha nyingine tungesema hivi, ukichukua D ukimjumlisha na G ukijumlisha na A unapata major chord tatu ambazo zinaunda ufunguo wa D major. Let's start with D major. D inashikwaje? The favorite. This one. Tumeifanya sana, tumeifanya sana. This is D major chord hii hapa inashikwa namna hii. Kidole chako namba moja kinakamata uzi wa tatu fret ya pili, kidole namba mbili uzi wa kwanza fret ya kwanza, na kidole namba tatu uzi wa pili fret ya tatu. Inashikwa namna hii. Na unapiga kuanzia uzi, I mean unacheza kuanzia uzi namba 4 mpaka namba 1. Kwa hiyo unaweza ukastrum hivi. Ni tabibu. This is called D major. Okay. Rafiki yake mwingine ni namba 4 ambaye ni huyu. Hawa ndio mashosti hawa. Wana communicate pamoja. Namba 4 ni huyu ambaye ni G major. Sasa G major unaishikaje? Ni hapa kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa 5 fret ya pili, kidole namba 2 uzi wa 6 fret ya tatu na kidole namba 3 uzi wa kwanza fret ya tatu. Inakuwa namna hii. This one is number 4 chord ambayo ni G major katika ufunguo wa D. Ukitoka hapo unakuja namba 5 ambaye ni beki tano, huyu tunasema huyu anaitwa A major ambaye kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa tatu fret ya pili, kidole namba 2 kinakamata uzi wa tatu, amini kidole namba 1 uzi wa 4 fret ya pili, kidole namba 2 uzi wa tatu fret ya pili na kidole namba 3 uzi wa pili fret ya pili. Kwa hiyo inakuwa namna hii, this way. This one is A major, A major, A major, A major. Kama kawaida ugonjwa wangu ni ule ule. Siwezi kushika vidole vyote nikarundika kwenye kidole kimoja. Napiga tu hivi nimemaliza kazi. Nagawanya kwa mbili. Okay. This is called 1-4-5 progression. Maana yake ushaijua D, unaenda G, unamaliza na A. Then back to okay. Tufanye kwa mfano kidogo ka hii progression ya 1 4 5 mfano. Yes, mfano 1 4 5 1. Hii hapa mifano ya progression ambazo unaweza ukazitumia kufanya mazoezi namna ya kupiga ufunguo wa D. 1 4 5 1. Namba moja tumesema ni G, ni D yenyewe. Namba 4 tumesema ni G, namba 5 tukasema ni A na namba 1 ndio D. Kwa tunaanza D ambayo ni namba 1, alafu namba 4 G, alafu namba 5 ni A, then back to 1. Kwa hiyo it's 1 1 1 4 4 4 5 5 5 1 1 1 1 1 5 5 5 1 1 1, D major, D major, D major, G major, G major, G major, A major, A major, D major, G major, A major and yes, D major. Okay, progression nyingine ambayo unaweza ukaitumia kufanya mazoezi ni hii hapa ambayo ni 1 4 1 5, kwa maana ya unakuja 1, then you go, this is D major, then you go to 5 to 4 ambayo ni G. This one is called G major, this one ni hapa, shikwa namna hii, alafu then you go to 1 again ambayo ni D major, then you go to 5. Hey, kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, mtetezi wangu yu hai. Hey, hey, mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Hey, mtetezi wangu yu hai, anaishi, yu hai. Hey, mtetezi wangu yu hai, yu hai. This is how we do it. Okay, ukitoka hapo sasa unakuja progression nyingine ambayo ni ya mfano 1 4 5 4. Maana yake ni D, then you go to G, then you go to 5, then you go to 4. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Okay, sawa. Hizi ni some progression ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuweza kudevelop au kujijengea uwezo uweze kuzoea progression ya 1 4 5. Let's go to minor chords. Hiyo ilikuwa ni major chords. Sasa tunaenda kwenye minor chords. This is segment number 2. Naenda kukuelekeza minor chords zote ambazo zinapatikana katika ufunguo wa D major. Okay. Minor chord namba 2, namba 3 na namba 6 ambayo ndio hii hapa, namba 2, namba 3 na namba 6. Namba 2 ni E minor ambayo ni hii hapa. This one is called number 2 chord katika ufunguo wa D major na inaitwa E minor, this one. Kutoka hapo unakuja namba 3 ambayo ni F sharp minor ambayo ni hii hapa. This way, this one is called F sharp minor. Hivi ndivyo ambavyo tunaishika F sharp minor. Hiki kina hang, hiki tunakilaza moja kwa moja namna hii. F sharp minor, alafu unakuja na B minor namba 6 ambayo ni hii hapa. This one number 6 chord ambayo ni B minor. Kidole chako namba 1 unakilaza fret ya pili, kidole namba 2 unakamata uzi wa pili fret ya tatu, kidole namba 3 unakamata uzi namba 4 fret ya 4, na kidole namba 4 unakamata uzi wa tatu fret ya 4. This way. Hii hapa hii B minor, hii hapa ndio namba ngapi yetu? Namba 6. Kwa maana yake ukianza namba 2 alafu namba 3 then namba 6. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Eh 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 eh. Eh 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 eh. Eh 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 eh. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Okay, very good then. Sasa ukitoka hapo unakuja segment namba 3 ambayo ni diminished chords. Diminished chords zina umuhimu mkubwa sana katika ufunguo. Kwanza zinatumika kama kimalizio cha ufunguo, lakini diminished chords za funguo nyingine ambazo lazima kutoka kwenye funguo nyingine zinakusaidia kufanya kama passing chords au zinaazimwa ili zitumike kama daraja la kupita wakati unaenda kwenye kituo kingine. Sasa leo tutatumia diminished chord kama kimalizio cha ufunguo wetu, kwa maana ya kwamba unapokuwa unapiga diminished chord, ile noti ya 7 inakuwa ni kimalizio. Inaweza ikatumika either kama namba 5, lakini at the same time inatumika kama namba 7. Ni kodi ya mwisho ambayo inafunga ufunguo wetu. Sasa for this case tunayo this one is called C diminished chord. C diminished chord ambayo ni hii hapa.
Anashika hivi hivi, I mean this way, this way, this way, this way is called D, D, G, I mean C sharp diminished, C sharp diminished chord. This way ndio hii hapa inaitwa C sharp diminished chord. Kuna ujanja ujanja mwingi wa kuweza kushika. Kuna mwingine anashika hivi hivi, alafu kidole namba 3 pale, I mean kidole namba 3 pale na kidole namba 4 pale. Sasa hii mbinu huwaga inakuwa ni ngumu kwa sababu inafanya kodi inakuwa ngumu sana. Kuna kodi nyingine jamani, tuseme za ukweli, kuna kodi nyingine zimekaa vibaya, yani zimekaa vibaya sana. Kwa mfano hii diminished. Sasa unaweza ukaipiga kama shortcut. Shortcut yake unashika tu hivi. This way, this way. Inakuwa diminished yako unaikamata hivi. C sharp diminished ambayo ni hii hapa. Hii hapa. This way. It's called C sharp diminished. Unaweza ukaikamata hivi. This one is called C sharp diminished. Nakupa shortcut. Kusema ushike ile kodi nilolionyesha hapa ili litakusumbua. Sasa if you hold like this utaenjoy maisha sana. Hii hapa diminished 7. This way. Kwa unakamata kidole chako namba 1, unakamata uzi hapo wa 5, fret ya kwanza, kidole namba 2 unakamata uzi wa 4, fret ya pili, na kidole namba 3 unakamata uzi wa pili, fret ya pili. Hiyo hiyo inakuwa hivi. Are you together guys? Au unaweza ukashika hivi. Hiyo yote ni diminished chord kwa maana ya namba 7 hii. Kidole chako namba 1 ukakamata uzi wa 5, uzi wa 4 fret ya pili, kidole namba 2 ukakamata uzi wa 5, wa 6 fret ya 3, na kidole namba 3 ukakamata uzi wa 5 huu fret ya 4. Kawa hivi. Alafu then back to 1. Sasa hizo ndizo uchambuzi wa major chords zinazopatikana katika ufunguo wa D, minor chords zinazopatikana katika ufunguo wa D, lakini pia na diminished chord ambayo inapatikana katika ufunguo wa D. Next. Sasa tuangalie. Hii ndio theory ya hivyo ambayo nimevisema jamani. Zimegawanyika, tonic solfa zimegawanyika katika makundi makuu matatu. Kuna soft string pattern, alafu kuna middle string pattern au intermediate, alafu kuna bass string pattern, alafu kuna open chord pattern. Sasa katika darasa letu mimi naanza na hizi open chords au closed chord pattern. Hizi hapa ndio ambazo nataka nizitengeneze sasa. Kwa maana tutengeneze do re mi, fa sol la, ti do do, ndio ile ya kwanza. So we are going to start kama inavyo. Okay, sawa. So tunaanza do ni D major, this one. Go 1, then 2 E minor, then F sharp minor namba 3, alafu namba 4 inakuwa G, namba 5 inakuwa A, namba 6 B minor, namba 7 C sharp diminished, then back to D. Kwa unaweza kusema 1 2, okay. 1 2 3 4 5 6 7 8. It's 1 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8. Manake do re mi fa sol la ti ti do. Jamani, hizi ndizo tonic solfa zinazopatikana katika ufunguo wa D. Nikutie moyo kwamba hata kama hujui kutunga nyimbo, ukiweza kuzijua do re mi fa sol la ti do, you can just use those tonic solfa kuweza kutunga wimbo, kwa sababu unachokifanya unachanganya tu kwamba okay, hapa niweke so, hapa niweke do, hapa niweke do do re mi. Kwa mfano do do re mi, do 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 re mi mi. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, Zilikuwa ni open chords ambazo zinapatikana katika mfumo wa tonic solfa katika ufunguo wa D major. Tumebakiza segment moja ya major chord, major chord, major chord, major chord pattern kwa maana ya IVV. Okay, ngoja tuimalizie kabisa na hii major chord pattern ambayo inasema kwamba unafanya kitu kinaitwa IVV MII alafu VMM, IVV MII VMM. Tunaanza hii hapa ni D. Kwa hiyo obvious katika ufunguo wa D, V yetu inakuwa ndio inayoanza ambayo ni hii kimsingi, ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo ili upate progression au mwendelezo wa hii major chord pattern kwa maana ya 1 4 5 1 4 5 1 4 5 kuzunguka gitaa lako, ukianza na D, G yako itakuwa ya hivi, A yako itakuwa hivi. Definitely utakuwa umetengeneza shape ya VMM. Kwa hiyo V M M V M M I I huwaga inakuwa ni shape ya I ambayo inamaanisha, nikisema I inamaanisha ile shape ya hivi. Inversion ya pili, eh? I V V M U M I I. Major chord pattern kwa maana ya unapiga kwenye D utakuwa unapiga V M M, then unakuja I V V, then unamaliza na M I I V, unakuwa umemaliza. Jamani, we have a lot of things to learn. Nadhani okay, kipengele kilichobaki katika ufunguo huu ni hizi substitute chords. Sasa tutakuja kwenye topics za advanced chords. Wanafunzi wangu ambao ninawafundisha online wanafaidika sana. Na kushauri na wewe ujisajili kwenye darasa langu, kwa sababu hivi vitu tunavyozungumza hapa ni vichache ukilinganisha na vitu ambavyo ninazungumza na wanafunzi wangu, na wa-equip na wajenga vizuri kuhakikisha kwamba wanapata misingi ya muziki ile yenyewe kabisa. Sasa mimi hapa nakupa tu dondoo, ni kama laksha tu, lakini ukitaka darasa lenyewe you just join me, jisajili kwenye darasa langu ili kusudi uweze kupata vitu vizuri zaidi ambavyo vitakusaidia katika career yako ya muziki. So tunakuja kwenye substitute chords ambayo namba 1 mpaka namba 7 katika mfumo wa kodi. Hizi hapa hizi. Yaani wewe unaposhika namba 1 hii, kuna mwenzako anayejua zaidi yako anashika D major 7, kuna anayejua zaidi yako, yani this one, the variety option. Mchele mmoja mapishi tofauti. Kuna D hapa lakini unaweza ukashika D minus 7 major 7, unaweza D sus 2, D sus 4, D added 9, D6, D7, D9, D major 9. Zote hizi zinaweza zikasimama kwenye mbadala wa D ambayo namba 1. Unakuja E minor ambayo namba 2. Unaweza kukamata E minor 7, E sus 2, E sus 4, E minor 6, E5, E7 sus 2, E7 sus 4, E minor 9. Hizi zote ni chords ambazo unaweza ukazitumia wakati mwenzako ameshika yeye. Na mtu anashika F minor, yule asiyejua au yule ambaye hana misamiati mingi ya chords, anapokuwa amekushikia namba 3 ambayo ni F minor, wewe unayejua unashika F sharp minor 7 au unashika F sharp sus 4 au unaenda kuua F sharp 5 au unaenda kuua F sharp 7 sus 4 au unaenda kuua F sharp minor added 11 au F sharp minor 7 added 11 au F sharp minor 7 flat 9. Hizi ni chords ambazo utakuwa unazifanya wakati yule ambaye hajui anakuwa anapiga kwenye hizo major chord za kawaida na hizo minor chord za kawaida ambazo namba 1 mpaka namba 7. Ukitoka hapo unakuja namba 4 yako, huyu hajui ameshika G major. Wewe unayejua sasa. Unayejua sasa unaenda kwa G major 7 au G sus 2 au G added 9 au G6 au G5 au G6 sus 2 au G minus major 7 au G major 7 sus 2. Haya, asiyejua akikamata A A major, wewe unaweza ukakamata A7, unaweza ukakamata A sus 2, wewe ndio unayejua sasa, unayejua zaidi, au A sus 2, A sus 4 added 9 au A5 au A7 sus 2 au A7 sus 4 au A9 au A added 11. Haya, asiyejua amekukamatia namba 6 ambayo ni B minor. Wewe unayejua sasa utakamata B minor 7, utakamata B sus 2, utakamata B sus 4, utakamata B5, utakamata B7 sus 2, utakamata B7 sus 4, utakamata B minor 9, utakamata B minor added 11. Haya, asiyejua amekukamatia C sharp diminished ambayo ni hii hapa. This one amekamatia C sharp diminished. Wewe unaweza ukakamata C sharp minor 7 flat 5 ukawa umeua kabisa. Jamani, niseme tu za ukweli, kama ukijifunza hizi chords vizuri, yani ninakuguarantee Utakuja kuwa mpigaji wa gitaa mzuri sana. Lakini hizi chords pia zina matumizi yake. Kuna baadhi ya local churches ambao wao wamezoea mziki ambao umenyoka, hauna kona kona nyingi. Ukienda kuwapigia ma D sus 2, sijui ma D added 9, sijui D6, D7, watakuona kama unawachanganya. So ninachokushauri ni kwamba hakikisha kwamba make sure kwamba hizi hapa unazitumia kulingana na mazingira uliopo. Ukikuta kuna watu ambao wanavunja chords za maana, na wewe vunja za kwako. Ukikuta kuna sehemu ambapo watu wanataka mziki ulionyoka wa utulivu, just go with them. Usitake kufanya mambo makubwa sana, magumu sana ambayo watu wanashindwa kuyatafsiri katika, wanashindwa kuyacontain katika mziki wao. My name is Ezekia Chavala from Chavala Music Academy. You can subscribe my YouTube channel ili uendelee kupata mafunzo mbalimbali ya muziki yanayokujia kutoka kwangu Mwalimu Chavala. Lakini ukitembelea Instagram account inapatikana kwa Ezekia_Chavala. Just go follow me there. Kuna clip nyingi waga nazituma kule zitakusaidia. Lakini ukienda TikTok pia napatikana kwa Ezekia underscore, I mean Ezekia Chavala au Chavala kwa ujumla. Just follow me, follow me, follow this account, watch the video, share the links ili watu wengine waweze kufaidika pia na mafunzo haya ya muziki. Baada ya kusema hayo, God bless you, nikutakia siku njema. Ciao.